Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo ni siku nyingine tena tumeachilia video kwa ajili ya kuendelea kushauriana, kuelimishana, lakini pia kwa ajili ya kupata msaada wa matibabu endapo tatizo lako litahitaji tiba. Kabla ya kuendelea na mada ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za aina hii kila tunapozitoa. Mada ya leo inahusu dalili za mchafuko wa damu au dalili za infection kwenye damu. Tumetoa mada hii kwa sababu ya kupata maswali mengi sana kwenye kipati hichi. Baada ya kupata maswali mengi sana kutoka kwa wafuatiliaji mbalimbali wa Afyaclass, tukaamua tukutengenezee video ambayo itakusaidia au kukurahisishia kujua kuhusiana na mchafuko wa damu ni kitu gani, chanzo chake ni nini, dalili zake ni zipi na matibabu yake ni yapi. Mchafuko wa damu, hiki ni Kiswahili ambacho watu wamezoea kukitumia, lakini maana yake tunazungumzia maambukizi kwenye damu, na kwa Kiingereza tunamaanisha blood infection. Endapo damu yako imepimwa na kuonekana ina viini vya magonjwa kama vile bakteria, utaambiwa damu yako ni chafu au una tatizo la mchafuko wa damu. Hichi ndio Kiswahili ambacho mara nyingi hutumika sana kwa kesi ya infection kwenye damu. Kwa hiyo utakutana na maneno mchafuko wa damu, mchafuko wa damu, lakini lengo au maana halisi tunazungumzia maambukizi kwenye damu. Damu imechafuliwa na kitu gani? Maana yake kuna vimelea vimeingia kwenye damu ambavyo havitakiwi. Vimelea hivyo ni kama bakteria, fungus, parasite na kadhalika. Kwa hiyo endapo kuna infection kwenye damu, hapa ndipo swala la mchafuko wa damu utalisikia. Maambukizi kwenye damu kwa lugha nyingine tunatumia blood infection, lakini pia kuna lugha ya kitaalamu zaidi tunazungumzia sepsis. Sasa sepsis ni kitu gani? Nitakuelezea zaidi ujue maana ya sepsis na uweze kuelewa vizuri tunapozungumzia mchafuko wa damu, tunapozungumzia blood infection, tunapozungumzia habari ya sepsis. Neno sepsis linatokea pale ambapo mwili wako unakuwa na mwitikio mkali dhidi ya maambukizi kwenye damu. Wakati huo mfumo wako wa kinga ambao kwa kawaida unakukinga dhidi ya vijidudu huanza kushambulia tishu za mwili wako wenyewe. Hii husababishwa na uvimbe unaoweza kusababisha uharibifu wa viungo. Pia ni kawaida kwa mabonge ya damu kuundwa, hali ambayo hupunguza mtiririko wa damu kwenye viungo vyako vya ndani na kusababisha visipate virutubisho na oksijeni inayohitajika. Mchafuko wa damu huhusisha kuwa na vimelea vya magonjwa kwenye damu. Vimelea hivyo ni pamoja na bakteria. Hii ndio asilimia kubwa hushambulia na kusababisha hili tatizo la mchafuko wa damu, kwa lugha rahisi ambapo tuna wengi wanapenda kuizungumzia. Lakini pia kuna vimelea kama fungus, kuna virus au virusi, kuna parasite na kadhalika. Chanzo cha mchafuko wa damu. Kama tulivyosema, haya ni maambukizi ya viini vya magonjwa kwenye damu. Viini hivi ni pamoja na bakteria, parasite, fungus au virus. Unaweza kupata maambukizi kwenye damu kwa njia mbalimbali ikiwemo kupitia IV lines kama upo hospitalini. IV lines hapa tunazungumzia wakati mtu anapewa drip, kuna zile kanyula zinazochomwa kwenye mikono au sehemu nyingine kwenye mishipa kwa ajili ya kupitisha dawa. Zile ndio tunasema IV line au tunasema intravenous lines. Kwa hiyo hapa unaweza kupata infection kwa njia hii. Lakini kwenye vidonda pia, kama una kidonda unaweza kupata infection au vimelea vya magonjwa kama vile bakteria vinaweza kupita kwa njia hii. Kuna kupitia kwenye mpira wa mkojo au tunasema urinary catheter. Kuna vyakula unavyokula vinaweza pia kuchafuliwa au kuwa na viini vya magonjwa kama bakteria na kadhalika. Mfano vyakula ni nyama na kadhalika. Maambukizi haya huweza kupelekea tatizo la sepsis. Mfano wa maambukizi ambayo yanaweza kukupelekea wewe uwe na tatizo la sepsis ni pamoja na ugonjwa wa pneumonia, UTI au urinary tract infections, maambukizi kwenye kidole tumbo au appendix, Maambukizi tumboni tunasema abdominal infection. Maambukizi kwenye ini au kifuko cha nyongo. Lakini pia kuna maambukizi kwenye ubongo au uti wa mgongo na kadhalika. Haya ni baadhi tu ya maambukizi ambayo yakitokea yanaweza kukupelekea kuwa kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo la sepsis. Aina za bakteria ambazo kwa kiasi kikubwa husababisha mchafuko wa damu. Kuna aina mbalimbali za bakteria ambazo kwa kiasi kikubwa hupelekea mchafuko wa damu. Bakteria hao ni pamoja na, kuna aina ya bakteria ambayo inajulikana kama Staphylococcus aureus. Lakini kuna aina nyingine ya bakteria ambayo inajulikana kama Streptococcus pyogenes. Kuna aina nyingine ya bakteria ambayo inaweza kupelekea mchafuko wa damu ambayo inajulikana kama E. coli au Escherichia coli au E. coli. Hii ni bakteria pia au ni maambukizi ya bakteria ambayo huweza kusababisha tatizo hili. Lakini pia kuna bakteria wengine kama Pseudomonas aeruginosa. Hao pia ni bakteria ambao wanaweza kupelekea kupata tatizo la mchafuko wa damu. Watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata mchafuko wa damu. Watu ambao wapo kwenye hatari ya kupata mchafuko wa damu ni pamoja na watu wenye kinga dhaifu ya mwili, wenye magonjwa kama vile saratani, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wa figo na kadhalika. Pia wakina mama wajawazito wako kwenye hatari zaidi pia ya kupata maambukizi. Pia watu ambao wameshawahi kupata tatizo la mchafuko wa damu hapo kabla, wenye umri wa zaidi ya miaka 65, hasa hasa ikiwa wana matatizo mengine ya kiafya, waliowahi kulazwa hospitalini kwa kuugua sana muda mrefu au kufanyiwa upasuaji, wanaweza pia kuwa kwenye hatari ya kupata tatizo la mchafuko wa damu. Wanaotumia mpira wa mkojo au urinary catheters, wanaotumia pia mipira ya kupumulia au breathing tubes, wapo pia kwenye hatari ya kupata maambukizi au mchafuko wa damu. Wenye vidonda vikubwa, kuungua au kupata majeraha mbalimbali kwenye ngozi zao, wako pia kwenye hatari ya kupata maambukizi au mchafuko wa damu. Dalili za infection kwenye damu ni zipi? Dalili za mchafuko wa damu ni zipi? Dalili za blood infection ni zipi? Nimekuorodheshea baadhi ya dalili ambazo ukiziona inaweza kuwa ni viashiria mojawapo kwamba unaweza ukawa na tatizo la mchafuko wa damu. Zipo dalili nyingi sana, na dalili hizi unatakiwa kuwa makini, kwani huweza kuingiliana na dalili za maambukizi mengine. Hizi hapa ni baadhi ya dalili za mchafuko wa damu. Kuwa na homa. Moja ya dalili kubwa ukipata infection kwenye damu ni kuwa na homa, na hii inatokana na reaction kwenye mwili, kwenye mfumo wa kinga mwili dhidi ya maambukizi ambayo yameingia mwilini. Kwa hiyo dalili utakayoiona tayari unakuta joto la mwili linapanda au unakuwa na homa. Lakini pia kuna mwili kutetemeka sana, unahisi baridi na kadhalika. Kuna kupata shida ya kukosa pumzi au kupumua kwa shida. Kuwa na dalili kama za kuchanganyikiwa, joto la mwili kushuka sana, kukojoa kidogo sana kuliko kawaida au kuto kukojoa kabisa, mapigo ya moyo kwenda mbio, kuhisi hali ya kichefuchefu na kutapika, kupata tatizo la kuharisha, mwili kuchoka sana, kuwa dhaifu au kukosa nguvu. Kuna wengine wanatoa sana jasho. Kuna kupata maumivu makali ikiwemo maumivu ya kichwa. Kuna kupata upele kwenye ngozi au tunasema skin rashes. Kuna kuhisi hali ya kizunguzungu, kuhisi usingizi sana, ngozi ya mwili kukuwasha sana na kadhalika. Ukiona dalili hizi, hakikisha unapata msaada mapema. Lakini pia kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako. Nawe utapata msaada na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata elimu kuhusiana na tatizo la mchafuko wa damu. Usisite, bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata makala za aina hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. Asante. Cheers.